Mama Bili, unajua huwezi kufanya kitu chochote ambacho kitaweka maisha yetu yawe hatarini. Unajua huyu kijana hujamjua vizuri na bado unakimbizana naye kila mahali. Nimekuwa nikikufungua macho lakini naona bado hufunguki macho. Mama Bili, kwa kweli mimi nimeshindwa na siwezi kuendelea kupigana. Nilipokuwepo kijana nilikuwa nina nguvu ya kuweza kupigana na kupambana, lakini kwa sasa hiyo nguvu sina tena. Ninachokiona mke wangu, huu ni muda wa kula yale matunda ambayo tumeyatafuta, sio muda wa kukaa na kuanza kugombana kila wakati. Na ninataka nikwambie kitu kwamba usipoweza kufurahia uzee wako vizuri, hakuna kitu chochote ambacho utaweza kufurahia. Unatakiwa ulielewe hilo na likae katika kichwa chako kwa usahihi kabisa.
Papa Bili, unajua leo nimeamka ninaumwa. Papa Bili, yaani nasikia viungo vyote vya mwili vinaniuma. Hata mimi nimechoka pia. Nimechoka kwa sababu hapa nyumbani hakuna amani. Kila wakati ni kugombana huku na kule. Na ukija ukiangalia, ukija ukitizama vizuri, hakuna kitu cha msingi tunachokigombania. Baba Bili, natambua kwamba wewe ni baba wa familia. Natambua ya kwamba wewe ni baba mwenye nyumba hii. Sio kwamba silitambui hilo. Na pia nataka nikwambie kwamba Debora alikuja hapa. Ile pesa ameshatumia akachezea huko. Ameamua kuja, anataka kuomba msamaha. Baba Bili, naona nguvu za kupigana sasa hivi tena sina. Nasikia mwili mzima unaniuma na nasikia hata mapigo ya moyo yanaenda mbali.
Mama Bili, kama unaumwa, kwa nini tusiende hospitali? Kwa nini unakaa hapa unaugulia maumivu? Eh? Unajua kabisa tunapoenda hospitali mapema ni kwamba unapatiwa dawa ukiwa unaweza basi kujitetea. Hatuna haja ya kuweza kuendelea kukaa hapa wakati tukienda hospitali utatibika na utapatiwa dawa. Sikiliza nikwambie Mama Bili, unajua ugonjwa wako mkubwa ni presha. Sasa kwa nini unakaa hapa mpaka ipande? Twende hospitali. Kama umemeza dawa ukaona kwamba dawa hazijafanya kazi, mke wangu, unajua tuna daktari wa familia atakutibu na tutarejea nyumbani kama utakuwa unaendelea vizuri. Kiukweli mimi nilikuwa nimekuja kukuambia kinachotakiwa ni amani. Tumeshakuwa watu wazima, tuache kupigana. Hata huyo Debora ni muda wa kumsamehe sasa kabisa.
Papa Bili, nadhani imefika muda ambayo Mungu ananiadhibu. Ananiadhibu kwa yale yote ambayo nimeyafanya. Papa Bili, najua sijawahi kuwa mama mzuri na pia sijawahi kuwa nawatunza vizuri huku nyumbani. Yawezekana hiyo ndo sababu ya haya maradhi yangu. Kwa nini mimi nikapewa maradhi ya namna hii? Na kukwambia ukweli ni kwamba Papa Bili, hizi siku mbili tatu nimekuwa naota vitu vya ajabu. Wakati mwingine naota nanyongwa, wakati mwingine naota kama vile niko kwenye jeneza, hata sielewi. Baba Bili, maisha yangu yamekuwa ni matatizo tu. Sielewi ni kitu gani ambacho kimenishikilia, lakini najua nimefanya makosa mengi sana sana na nimechoka kuyafanya.
Shangazi, nimefurahi kukuona. Nimeshtuka tu kwa sababu hukunipatia taarifa kama unakuja. Na shangazi, ninavyokujua wewe, hujagi bila sababu. Huko utokako ni salama shangazi? Kila mtu uliyemwacha huko umemwacha anaendelea vizuri? Hauna shida yote shangazi? Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia unataka kupambana umalize nyumba yako. Je, ulifanikiwa kumaliza nyumba yako shangazi? Eh? Kwa sababu hata mjomba mwenyewe hajaniambia kama shangazi unakuja. Na kama kuna tatizo, nijue namna gani ya kuweza kukusaidia shangazi yangu. Unajua kila wakati mimi Hadija nikiambiwa shangazi huwa natilia maanani kwa sababu najua kiasi gani ambacho unapambana kule kuliko hata mjomba. Shangazi, hebu niambie, mbona umekaa kimya shangazi yangu? Kuna usalama kweli? Unajua unazidi kunitisha na kuniwazisha mawazo mengi sana.
Hadija, hakuna tatizo lolote mama, ni mjomba wako tu ameniita. Huyu mjomba wako ni kama mtoto, ananiambia kwamba hawezi kwenda nyumbani mwenyewe, nije nimchukue, anataka arudi kijijini. Najiuliza, ina maana kama mimi ningekuwa na kazi nyingi za kuweza kufanya, ni nani ambaye angekuja kumchukua? Ni mtoto huyu, useme unamwongoza njia. Si unamjua mjomba wako namna alivyo Hadija. Hakuna kitu chochote mama yangu, uwe tu na amani. Kwanza ulinisaidia sana, nikwambie tu ulinisaidia. Ile nyumba ambayo tulikuwa tunanyeshewa, nikwambie sasa hivi nimeiezeka. Hadija, ukija pale nyumbani, sio kale kajumba ka zamani ambapo ulikuwa unakakuta unaogopa. Sasa hivi nimejenga na nikahakikisha kwamba nimejenga vizuri, hata mvua ije kubwa namna gani haiwezi kuingia ndani. Lakini aliyenisaidia ni nani? Ni wewe mwanangu. Nakushukuru sana ulipotoa.
Shangazi, mjomba ana visa jamani, amekutoa huko kote uje umchukue. Shangazi, umemlea vibaya mjomba. Hivi huyu mjomba ni kama mtoto. Lakini sijui shangazi, labda ndo mapenzi yenu ya kupelekana kurudishana hivyo. Shangazi yangu, mimi ninachoshukuru ni kwamba nyumba imekaa vizuri na tayari unakaa katika nyumba yako. Na pia nashukuru kwa sababu una biashara, ila kuwa makini na mjomba. Mambo yake ya upekupeku hapa mjini, akienda kuendeleza kijijini, hata hiyo biashara ambayo uko nayo anaweza kaifilisi ikabaki haina kitu, kwa sababu mjomba hajatulia shangazi. Lakini pia nashangaa ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akaamua mwenyewe kwenda kijijini, wakati nyakati zote alikuwa anakataa. Na nilikuwa nikimwambia anaona kama vile nampigia kelele na namfukuza, lakini leo mwenyewe ameamua kwenda. Hicho ndo kinachonishangaza zaidi.
Mi sijui Hadija, lakini wewe ndo ambaye umemdekeza huyu mjomba wako, wewe na mama yako. Kwa hiyo mimi nimekuja kuchukua mzigo wangu, sina kitu kingine cha kuweza kufanya hapa. Namsubiri arudi, amesema ameenda kusalimia marafiki zake, sijui ana marafiki wapi na kuwaaga, ili tuweze kesho asubuhi na mapema tuweze kuondoka. Nafikiri zile pesa ambazo ulinitumia zinaweza zikawa nazo ni sababu ya yeye kuweza kurudi, hatujui. Ngoja tukifika huko tutaona na tutajua ni nini ambacho kimemrudisha. Ili mradi tu mimi asiende kunisumbua pesa zake, kwa sababu hakuna pesa za kumpatia. Hakuna pesa za kumpatia. Yaani atakwenda pale kijijini, atafanya kazi kama wanaume wengine wanavyofanya. Wala hata kwenye hicho kiduka sito mruhusu aingie. Najua tabia zake. Mjomba wako ni mwingi. Yaani ni mwingi, hajui hata kama amezeeka. Lakini ni mjomba wako, utafanyaje sasa? Hivi Chiku, wewe si ndio ulikuwa unajidai kwamba unampenda mamake Sebastian, ama sio wewe? Imewezekanaje mpaka ukamwacha yule mamake Sebastian akazidiwa namna ile? Huo si uuaji huo? Ulikuwa unasema oh, ungekuja pale sijui, ungekaa pale ukafanya 1 2 3 ukawa mke wa Sebastian. Kama unampenda Sebastian unashindwa kumtunza mamake. Si mlikuja kama marafiki mkaitana? Yaani uko pale unamwangalia huyu mama watu mpaka afe. Je, kama akupiga simu alafu mimi nikaja kumpeleka hospitali, nini kingetokea? Sikiliza nikwambie Chiku, usije ukatafuta watu wengine waje wafie mikononi mwako. Kwa nini unakuwepo? Yaani una mahangaiko ambayo hayawezi kukamilika. Wacha nikwambie tu kweli. Sebastian ni mume wangu mimi, sio mume wako. Na hawezi kuwa mume wako kwa sababu tayari ameshanioa mimi. Na hawezi kuoa mke mwingine. Hicho unatakiwa ukiweke katika akili yako. Wewe na hii kofia lako kama kapu la kuokotea sadaka, nenda katafute mume wako. Umesikia?
Uliniacha pale kama mlinzi? Si mliondoka nyote nyinyi? Kwa hiyo mliniacha mimi nimlinde ule kikongwe. Nilikuja kumlinda kikongwe? Nikuulize tu. Sikuja kumlinda yule kikongwe. Na pili, Chiku nina kazi zangu. Alinileta nije niolewe na mwanae. Mwanae ameshaondoka. Pale mimi natoa nini? Natoa nini? Yaani mimi nimekaa pale kama sanamu la michelini, nimebandikwa eti namlea yule kikongwe. Kwa sababu gani? Sina maisha yangu mimi. Nina maisha kumlea yule kikongwe. Unanionaje mimi? Unanichukuliaje lakini? Unaniona kama mjinga? Unaniona kama vile sijitambui? Ukale maisha huko. Mume wako akale maisha huko alikoelekea. Halafu mimi nije niwalelee yule mama yenu. Angekufa. Alikuwa anasubiri nini asikate roho? Nilikuwa natamani sana nimuone akikata roho mbele yangu.
Kama mtoto wake mwenyewe amjali, angekuwa anamjali mamake angembeba kwenye begi akaondoka naye. Sio aniachie mimi mizigo. Sikuzaliwa na yule mama mimi. Wa nini mimi? Haki ya Mungu, sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Chiku, una roho mbaya. Hivi wewe ndio ulitaka kuniulia mume wangu? Chiku, niwaambie tu. Kwa taarifa yako, anza kupaki vibegibegi vyako uondoke. Kwa sababu ndani ya ile nyumba yangu sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Kama mama atapona atakutafuta, mtakuja kufatana huko na mkukumbatiane na mkutane huko. Lakini sio katika ile nyumba yangu. Sijai kuona mwanamke mwenye roho mbaya kama wewe. Kumbe ulikuwa unakaa pale una malengo yako. Ungeweza hata ukatuua sisi, ukatuwekea na sumu. Hivi Chiku, nikuulize, yaani kabisa na wewe unabebwa huko kama mzoga, umebebwa kama fuko la takataka. Eti umekuja kutupwa pale, unakuja unajitegesha kwa Sebastian. Mara uvae kitovu nje. Kitovu chenyewe kimekaa msambao, kitovu kimetokeza utasema kidole gumba. Umekuja kumtishia mume wangu. Au umesikia kwamba ananunua matovu? Sikiliza nikwambie Chiku. Mwanamke mwenye akili timamu haingilii ndoa ya mwenzake, anapambana apate ya kwake. Haya, toka. Tafadhali sana, unasemaje? Nikuulie nani? Huyo mama yako mkwe ndo alitaka kumuua mwanae mwenyewe. Sio mimi hapa. Hanijui vizuri. Tumekutana kwa sababu nachota maji kwake. Haikuwa sababu ya kutosha eti yeye kuja kunifuata kwamba niolewe na mwanae. Na akaniambia mwanae ana pesa na hakutaki. Unajipendekeza tu. Huyu mama hana shukrani. Ni bora tu angekufa. Sioni sababu ya yeye kuishi, lakini kwa sababu namhitaji anipe nauli ya mimi kurudi kwa ile kazi ambayo nilikuwa nimemfanyia na anilipe mshahara kwa sababu nilikuwa usigeli wake. Nitamsubiri amke anipe mshahara wangu, kwa sababu mimi huwa sipendi ujinga. Nimeacha kuchoma vitumbua, nimekuja kukaa ndee, nakaa ndee nasubiri mume ambaye hayupo, mume ambaye ameondoka sehemu ambazo mimi sijui. Huyu mwanamke na bado, yaani natamani kabisa angepatwa na kipupwe asiweze kuongea, kigego mkubwa huyu, hana akili. Na we unajipendekeza. Sitokaa hapa nikiwa nasikiliza huo upumbavu ambao unaniambia. Sitokaa hapa hata mara moja Chiku. Nenda katika nyumba yangu ukabebe kila kilichokuwa chako. Nitakupa tu nauli ya kurudi kule ulikotoka, kwa sababu mimi sikukuleta. Sikukuleta. Rosi, sikukubeba huko nikakufurusha furusha nikakufunga nikakuleta. Wacha nijipendekeze. Lakini mimi kuua mtu wala kunyanyasa mtu, hiyo sio kazi yangu. Hata siku moja sijawahi kuwaza hata kumnyanyasa hata paka. Hata mara moja. Unajua kwa sababu gani? Mimi nimeishi katika nyumba ya manyanyaso. Nimekaa katika manyanyaso. Najua namna gani manyanyaso yanavyoumiza. Wewe na mama mlikuwa mnifanyie kitu kizuri, lakini bado siwezi kuwalipa baya kwa baya. Sikiliza nikwambie Chiku, nenda tu kabebe kila kilichokuwa kitu chako, wala hata sitosemezana na wewe. Rudi huko ulikotoka, halafu mama akipona atakufuata huko. Umesikia? Na habari za kukaa hapa na kuja hapo hospitali kuja kumtia mgonjwa stress, sitaki kukuona hapo hospitalini. Mwache mgonjwa apone, mtakutana huko salama.